Ujambo mwanaspoti, natumai kwamba uko salama kabisa. Tuanze na taarifa kwamba Chelsea wako tayari kutoa ofa kwa mkopo kwa winga wa Uingereza Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 30 na wanataka kuwauza wachezaji wanane zaidi kabla dirisha la usajili kufungwa. The Blues pia wamekataa ofa ya mkopo kutoka kwa Bayern Munich kwa forward Mfaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 27 na watakubali tu uhamisho wa kudumu. Newcastle wanatazamiwa kuwasilisha ofa mpya ya pauni milioni 35 kwa mshambuliaji wa DR Congo Yoane Wissa, lakini Brentford haitamuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kabla ya kumsajili mbadala wake. Crystal Palace wanataka kuwabakiza wachezaji wawili wa Uingereza, Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 27 na Marc Guehi mwenye umri wa miaka 25 ambao wanalengwa na Tottenham na Liverpool mtawalia hadi baada ya kuanza kwa kampeni ya ligi ya kongamano yani Conference League itakayoanza Alhamisi dhidi ya Fredrikstad. Walakini Tottenham wametuma ombi kwa Palace juu ya muundo wa malipo ya dili la Eze na ofa iliyopendekezwa ya pauni milioni 55 pamoja na nyongeza. Wakati huo huo, Palace wanapanga kumpanga beki wa Rennes mwenye umri wa miaka 20 Mfaransa Jeremy Jacquet kama mbadala wa Guehi. Aston Villa wamemuongeza forward wa Chelsea na Senegal Nicolas Jackson mwenye umri wa miaka 24 kwenye orodha yao fupi ya washambuliaji, lakini wanaweza kukabiliana na ushindani kutoka kwa Bayern Munich. Winga wa Italia Federico Chiesa mwenye umri wa miaka 27 amewaambia Liverpool kwamba anataka kusalia klabuni hapo. Manchester United wanafikiria iwapo watawasilisha ombi la kununua kiungo wakati wa Crystal Palace na Uingereza Adam Wharton mwenye umri wa miaka 21. Inter Milan wamekataa dau la euro milioni 50 kutoka kwa Chelsea kumnunua mlinzi wa Italia Alessandro Bastoni mwenye umri wa miaka 26. Kiungo wakati wa RB Leipzig na Uholanzi Xavi Simons mwenye umri wa miaka 22 ameambia klabu hiyo kwamba anataka uhamisho kwenda Chelsea licha ya kutakiwa na Bayern Munich na Manchester City. AC Milan wana nia ya kusukuma dili la euro 35 kwa mshambuliaji wa Denmark na Manchester United Rasmus Hojlund mwenye umri wa miaka 22, lakini pia wanamfikiria forward wa Juventus na Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 25 kama mbadala wake.